Ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Tyson TV popote pale ambapo unatupata, na wakati mwingi huwa tunakuwa na inspiration talks za kuwatia watu moyo na kuwapeleka sehemu fulani hivi. Inspiration talks ambazo zina lengo la kukutana na maisha yetu ya kawaida na kwa namna moja kutoa ushauri au pia kutia moyo na vitu kama hivyo. Leo nitaongelea kuhusu kitu fulani, naomba usicheke kabla hujasikia, lakini nataka niongelee kuhusu jambo moja: wafanye watu walie kwa sababu yako. Make people cry because of you. Okay. Inawezekana hujanielewa, lakini mara nyingi watu wanalia kwa sababu watu fulani wamepata matatizo makubwa sana. Let's say mtu fulani ambaye alikuwa muhimu, hata asipokuwa muhimu, akishakufa tu, kuna watu ambao huwa kwa sababu ya msiba ya mtu fulani ambaye hata sio kama ni wa muhimu, anawakumbusha mtu wao wa maana. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anaweza kuwa analia anamaanisha kulia kwa sababu ya tukio lililotokea. Ninachotaka kusema ni kwamba zipo sababu nyingi za kuwafanya watu walie, lakini leo nataka nikuambie kwamba kuwafanya watu walie kwa sababu yako ni kitu cha maana sana. Okay, unaweza kuwafanya watu walie kwa sababu ya kitu kimoja. Either uchague kufanya mambo mabaya au uchague kufanya mambo mazuri. Automatically ukifanya mambo mabaya utawafanya automatically watu walie, hasa yale ya kusikitisha na ya kutia uchungu. Mfano kama ukiua, watu watalia kwa sababu yako, watu watatoa laana kwa sababu yako, watu watasema mambo mabaya kwa sababu yako, vitokee visa vikubwa kwa sababu yako. Nishawahi kushuhudia mtu mmoja ambaye aliua watu wengi sana katika sehemu fulani hivi, siwezi kukumbusha kwa sababu inawezekana yawakumbusha watu simanzi iliyopita, lakini baada ya kukamatwa huyo mtu, wamama walilia sana wakisema maneno mabaya sana kwa sababu ya huyo mtu. Huyo mtu aliwafanya walie. Lakini pia unaweza ukawafanya watu wakalia kwa sababu ya matendo mazuri. Yaani wanapokuangalia kwa sababu ya yale mazuri ulioyafanya, watu wanalia kwa sababu ya furaha. No, furaha sio neno zuri. Watu wanalia kwa sababu ya furaha. Yeah, that's a good word. Yeah. Watu wanalia kwa sababu ya furaha, lakini pia kuna watu ambao wanalia kwa sababu ya wivu. Watu watakaolia kwa sababu ya furaha ni wale ambao ulichokifanya kina maana kubwa katika maisha yao. Wazazi, hasa hasa mama, ni rahisi sana kulia wakati ambapo tunafanya achievement ya vitu vikubwa sana ambavyo vinalenga kuinua maisha yetu, kwa sababu wanafahamu mwisho wa siku kunyanyuka kwa maisha yetu ni kunyanyuka kwa maisha yao. Hivyo tunapofaulu mitihani, kufaulu kwenda vyuo vikuu, high school, kufanya masters, kufanya doctorate na vitu vingine kama hivyo, kupata kazi, kupata achievement fulani, inawafanya wazazi wafurahie, na hii inaweza kuwatoa machozi wakati mwingine. Lakini pia kuna ambao wanatoka machozi kwa sababu hawakupenda kile ambacho kimetokea katika maisha yako, au pia ni wa muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu kile unachokifanya kizuri kisipokuwa na challenge, kisipokosolewa, kisipoonekanwa kwa mtazamo ambao ni hasi, basi inawezekana hata kijamgusa mtu yeyote. Ile hali ya kuonea wivu hicho na akalia kwa sababu hiyo, hiyo ni advantage na ni sehemu kubwa sana. Na wakati utakapogundua, usimchukie huyo mtu, mpende, maana yeye ni sababu ya kufanya uongeze bidii ili ufike sehemu fulani. Ninakushukuru sana. Ninataka utafakari mwisho wa siku kwamba je, kuna mtu anaweza kulia kwa sababu yangu? Kuna mtu anaweza kulia kwa sababu ya maisha yangu? Inawezekana haujawahi kumfanya mtu yoyote alie kwa sababu yako, ila acha nikwambie, kuna mtu ambaye alilia kwa sababu yako. Miaka 2000 iliyopita kuna mwanaume mmoja shujaa anaitwa Yesu. Yeye alipokuwa msalabani, alipojitoa kwa ajili ya kufa kwa sababu ya dhambi za watu wengi, alipokuwa kule msalabani, dakika chache tu, no, sekunde chache sana, wakati akielekea kukata roho, alisema Eloi, Eloi lama sabachthani. Kwangu mimi hii ni furaha kubwa, kwa sababu baada ya kusema maneno haya kwa kilio kikubwa akakata roho. Shetani alifikiri ameshinda, lakini kumbe alikuwa anatangaza ushindi wake, maana hazikupita siku zaidi ya 3 alikuwa amefufuka. Unapotafakari kuwafanya watu walie, isikuchukulie muda sana, kwa sababu kuna mwanaume mmoja maarufu wa maana sana Alishawahi kulia kwa sababu yako, ili tu uwe na furaha, ili tu uwe wa maana kwenye hii dunia na jamii inayokuzunguka, ili tu uwe na amani katika yote unayoyafanya. Unapotafakari hili, Mungu akubariki sana. Naitwa Tyson Ibrahim. Usisahau kusubscribe hapo YouTube katika Tyson TV ili upate video kama hizi nyingi nyingi, lakini pia pale Facebook naitwa Tyson Ibrahim Chacha. Ukifika pale ni add as a friend, nitakuconfirm, tuendelea kuwasiliana. Pale Instagram naitwa Tyson Jacob. Endelea kuwa pamoja, ubarikiwe sana, kuwa na wakati mwema, ubarikiwe.